Bwana, mambo ni vipi? Hope you good and fresh, na huu ni wakati ambao of course tunakuletea yale madini ambayo usingeyapata sehemu yoyote ile hapa kwenye Hot Data 24, ndipo ambapo tunakuwa nakusogezea kwa namna moja nyingine. Well and good, kuna issue ambayo of course zimekuwa ziki blow up sana katika mitandao ya kijamii na especially kutoka hapa 255, kwa sababu kumekuwa kuna macelebrity wengi sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika vitu mbalimbali haswa kwenye mitandao ya kijamii, na hivi ndivyo ambavyo vinafanya pia trending izidi kugombaniwa kwa namna moja nyingine, kwa sababu kumbuka kwamba kuna watu ambao wapo kwenye link up tu za trend, kwamba vyovyote ambavyo watakuwepo watafanya basi vitakuwa vina trend kwa asilimia kubwa sana, na huyu huwezi kumwacha kumsema mtu kama Diamond Platnumz, mtu kama Zuchu, mtu kama Harmonize, mtu kama Alikiba. Hao ni watu ambao of course wakifanya chochote basi kinakuwa kina trend, kinaenda viral sana, lakini namba moja ni Diamond Platnumz. So kuna big issue ambayo of course imekuwa ikimuhusu Diamond Platnumz na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, ambaye of course wamekuwa katika relation ya kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu mpaka hivi sasa, japokuwa watu wengi comments zao nyingi zimekuwepo reaction zao zikiweza kupinga kwamba kwa nini mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajafanikiwa kuweza kumpatia Zuchu mtoto. Kuna kitu gani ambacho kipo behind the scene ambacho hichi kimekuwa kikimfanya Diamond Platnumz kuto kufulfill ile dream kubwa ambayo Zuchu amekuwa nayo ya kuhitaji kupata mtoto, lakini pia kuhakikisha basi anakuja kuolewa na vitu kama hizo. So nje ya hapo bwana, Zuchu amekuwa na wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba hili swala linakuwa linakamilika, wakati Diamond Platnumz bwana, wakati huu huu ni wakati wake ambao of course amekuwa akichanganywa na mabaraka mengi sana ambayo anamjia, kwa sababu kwa kipindi cha takriban kama miaka 20 hivi amekuwepo kwenye game akihaso na vitu kama hizo, lakini wakati huu sasa ndipo wakati ambao vitu vingi sana vimezidi kufunguka, blessing nyingi sana zimezidi kufunguka, tunaona vitu vyake vinazidi kunyooka na anazidi kuexcel siku hadi siku. Na kwenye baadhi ya interviews bwana alishawahi kuweka wazi kwamba yeye bwana ni moja kati ya maartist ambao wamekuwa wakitoa hit by hit, na hilo ni well proved kabisa, tukiprove kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitoa hit by hit kutoka hapa TZ tokea ameanza mziki wake mpaka right now, ngoma yote ambayo anaitoa basi inakuwa ni hit, na hilo limekuwa ni verified kabisa kwa namna moja nyingine. Lakini kitu ambacho kimekuwa ni cha extraordinary ambacho amekifanya sasa hivi ni baada tu ya kuanza kuwekeza focus yake kubwa kwenye soko la kimataifa, ambako huko tulikuwa tumedelay sana kwa namna moja nyingine. So wakati anazidi kushtuka kutaka kuwekeza nguvu yake kubwa kule bwana, swala la kimapenzi au mahusiano limekuwa kwake lina nafasi ndogo kwa asilimia kubwa sana, yaani katika asilimia 100 basi asilimia 5 tu ndizo ambazo zipo kwenye swala la kimapenzi, lakini asilimia 95 basi zote zipo kudedicate kupush mziki wake uweze kufika katika level ya nje, naweza nikasema. So extraordinary power amekuwa akiiwekeza kule kwa kuhakikisha kwamba analiteka soko na mwisho wa siku akifanikiwa kuweza kuliteka soko la nje, kwa sababu kule ndiko ambako hata thamani ya pesa pia wameweza kutuzidi na vitu kama hizo, kwa sababu kule unakutana na pesa kama vile euro, unakutana na dola, unakutana na dirham au sio bana, moja kati ya fedha ambazo of course ni kubwa sana, kitu ambacho of course kinaenda kuleta impact kubwa sana kwenye maisha yake, pia hata finance kuweza kuongezeka, kwa sababu kama right now ana uwezo wa kulipwa dola 100,000 ambazo takriban kama milioni 200 hivi au sio bana na 700, kutokana na kwamba dola right now imepanda imekuwa 2700 na vitu kama hizo. So it means akianza kupiga show kule value yake pia inapanda, na mwisho wa siku tutaona kama vile levels ambazo yuko akina Burna Boy ambao wanalipwa dola 900,000, dola milioni 1, wakina Wizkid wanalipwa dola 800,000, dola 700,000, ambao wakina David wanalipwa dola 500,000, dola 600,000, au sio bana, wakina Asake wanalipwa dola 400,000, vitu kaa hizo, so vinaenda ku pave the way kwa asilimia kubwa sana. So imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wa Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz bwana, kujikuta kwamba ame lost ile target ambayo alikuwa anaitaka kutaka kupata mtoto na Diamond Platnumz, kutokana na kwamba ratiba za Diamond Platnumz sasa hivi zimekuwa fixed sana na zimezidi kumfanya pia ajikute kwamba yuko kwenye wakati mgumu sana, hata ule wa kukutana unakuwa ni mchache kwa asilimia kubwa sana, na hata pia amekuwa akiwekeza energy yake kubwa kuhakikisha kwamba mziki wake anakuwa anafanya unaenda blow up kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
So kuna gumzo kubwa ambalo limeweza ku happen katika mitandao ya kijamii ambalo hili bwana limeweza ku blow up kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba bwana Zuchu amezua gumzo zaidi ambalo hili bwana limewashangaza watu wengi sana baada tu ya kuweza kutimba nyumbani kwa Diamond Platnumz, au sio bwana, ambako ni moja kati ya sehemu ambazo amekuwa akiruhusiwa kwenda mara kadha wa kadha, kwa sababu yeye mwenyewe pia yuko na nyumba yake na anaishi kipande chake. So kwa pale bwana, kwa Diamond Platnumz, so many times bwana, mamake Diamond Platnumz ndo amekuwa aki link up akionekana yuko pale several times, especially wakati ule ambao Diamond Platnumz amekuwa ametravel, labda ameenda nchi za nje, aidha iwe ni Italy, iwe Spain, iwe ni South Africa, iwe ni wapi, kote ambako anakuwa ameenda, basi mamake Diamond Platnumz huwa anaenda sana nyumbani kwake pale kuhakikisha Madale, kuhakikisha kwamba vitu vinakuwa vinaenda poa na vitu kaa hizo. Lakini pia ana nyumba nyingine pia, nyumba ya Tandale, lakini Madale ndiko ambako anakaa Zuchu. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana ni baada ya Zuchu kuweza kutinga nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo mzozo uliweza kuibuka, kwa sababu Diamond Platnumz yupo hapa TZ right now baada ya kutoka Italy Como, kwenye moja kati ya sherehe kubwa sana za kifahari. Aliweza kutua hapa Tanzania ili kuhakikisha basi anaweka michongo yake vizuri, ili anapokuja ku drop out hii ngoma ambayo ameweza kuiachia siku ya leo ya Ijumaa, ambayo ni ngoma ya Komasava ambayo amefanya featuring na Jason Derulo na ni remix, ili iweze kupewa nguvu kubwa sana kuweza kupushiwa kwa namna moja nyingine na kuhakikisha nafika kwa idadi kubwa ya watu. So baada ya Zuchu kuweza kufika kuonekana kama vile ameenda kumpa congrats na vitu kama hizo, kuna mada ambazo akaweza kuzianzisha, na hizi ni zile zile ambazo zimekuwa ni wimbo wake wa kila siku, na huu ambao of course amekuwa akidai kwamba anahitaji kumpatia Diamond Platnumz mtoto, kuweza Diamond Platnumz aweze kumwoa na vitu kama hizo. So katika yale mazungumzo bwana, yameweza kumboa sana Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa excited sana na hivi vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea right now kwenye muziki wake. So pindi ambapo anakuwa anachanganyiwa mafaili na vitu kama hizo, ni vitu ambavyo of course vinazidi kumtoa kwenye mood ile leli ambayo yeye alikuwa amepanga, kwa sababu plani yake ya huu mwaka ni kuhakikisha anashikilia bomba pale ambako alikuwepo kwenye engo ile ile ya music na engo ile ile ya soko la international, ili mziki wake uzidi kuexcel kama ambavyo watu wa Nigeria wanakuwa wanafanya. So pindi ambapo unamletea story za mapenzi na vitu kama hizo, ni kama vile unakuwa unamvuta sasa nyuma, ashindwe kufocus na mziki, afocus na masuala ya kimahusiano ambayo of course muda bado upo na unaweza kufanya. So kitu kilichotokea ni baada ya Diamond Platnumz kujikuta ameweza kukasirishwa sana na vitu kama hivi na kuanza kumrushia maneno ambayo of course yakaweza kumfanya pia Zuchu aweze kufeel vibaya, lakini hapo hapo ndipo ambapo mama yake na Diamond Platnumz alipo rise up na kuweza kujikuta kwa anashusha maneno mengi sana kwa Zuchu, kwa sababu zimekuwa haziivi kati ya watu hao wawili, ila zimekuwa zikiiva sana kati ya mama yake Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra na Tanashadona so many times. So baada ya kumshushia maneno mengi bwana Zuchu, kwa sababu pia ni mwanadamu, aliweza kupata ile tempa na mwisho wa siku akaamua kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kwenda nyumbani kwake Madale. So hii imekuwa ni big story ambayo of course imeweza kufunikwa kidogo na ujio wa ngoma hii ya Komasava ambayo of course imeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kufanya kila sehemu basi iwe story ni hiyo hiyo tu kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.